Jaribu ulilonalo ndugu linapita, tena ni la muda mfupi tu.
Mpenzi mtazamaji wa JOA TV, siku ya leo ni siku nzuri kabisa ambayo imepata kibali. Kumbuka kuwa mtangazaji wako ninaitwa Joseph Wijengo, ambaye moja kwa moja tunarusha vipindi vyetu katika channel yako ya JOA TV. Siku ya leo nimetembelewa na mgeni katika studio ya JOA TV. Muda si mrefu utamuona akizungumzia habari ya huduma yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia atazungumzia nini anakutana nacho katika huduma hii, nini asapotiwe, anataka asapotiwe wapi katika huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usibanduke hapo ulipokaa, tulia hivyo hivyo ili uweze kupata vitu vizuri kutoka kwa muimbaji wetu wa siku ya leo wa nyimbo za Injili. Karibu sana, uendelee kutazama JOA TV. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe sana.
Amina. Basi jitambulishe jina lako, unatoka wapi, ni mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Stella Mbilinyi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Natokea hapa Ilembula, lakini ni mzaliwa wa Malangali.
Aha, Malangali ya wapi hiyo?
Kwa wengi wanafahamu sana Malangali ya Kidugala, tukisema inafahamika.
Stella, moja kwa moja tunaanza na huduma yako ya uimbaji. Uimbaji umeanza mwaka gani?
Mwaka 2016.
Kitu gani ambacho ulikutana nacho mpaka ukaanza kumwimbia Mungu wewe kama wewe? Ulianzia kwenye kwaya au ulianza wewe kama wewe?
Nadhani ni kitu ambacho kilikuwepo tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa napenda kwenda Sunday school, lakini nikapenda kuimba kwaya. Kwa hiyo huko kote nimepita, na baadaye Mungu akanipa wito wa kuimba peke yangu.
Okay, umeanza kuimba mwaka gani?
2016 ndo nimeanza kuimba peke yangu.
Wimbo wako wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa wimbo gani?
Baba Mungu nakutukuza.
Huu wimbo unaweza ukatupa ushuhuda kidogo wa Baba Mungu na Kutukuza. Ulikuwa unazungumzia nini kwenye huu wimbo Baba Mungu na Kutukuza? Mpenzi mtazamaji anataka ajue. Stella.
Niliuimba huu wimbo Baba Mungu nakutukuza. Kwanza katika kuupata niliupata sehemu tu ambayo kulikuwa kuna miti mingi sana, yani nikatafakari uumbaji wa Mungu ulivyo, nikaona ni wa tofauti sana. Kwa hiyo nilivyopata huo wimbo nikaona wito wa kuimba na kuweka kwenye album na kuwa wimbo wa kwanza kabisa, Baba Mungu nakutukuza, matendo yako Mungu hayafanani na mwanadamu wala na chochote, nimezunguka sijaona Mungu kama wewe. Kwa hiyo ni hivyo.
Huu wimbo Baba Mungu na Kutukuza kwa sasa ulifanikiwa kushuti video?
Ndio, huko mtandaoni ukiingia unaandika Stella Mbilinyi unaupata.
Albamu hii ilikuwa ina nyimbo ngapi, Stella?
Nyimbo 8.
Hapo ndipo ulipokamilisha nyimbo 8 kwa 2019 na ulifanikiwa kuzindua?
Ndio, nilizindua mwaka huo 2019.
Okay, mapokeo ya watu ambako ulizindua, ulionaje mapokeo ya watu na huduma hii watu walipoipokea, uliona mapokeo yao ni mazuri?
Kiujumla niseme ndugu mtazamaji, kwa huduma yangu nimshukuru Mungu sana. Mapokeo ya huduma yangu ni kubwa sana. Watu wanapona kwa namna nyingi, wengine wanafarijika, wengine wanafunguliwa, wengine yani ni kwa namna nyingi, kwa sababu watu wanashuhudia wenyewe, wanakuambia, na mwingine anasema nabarikiwa sana, Mungu akusaidie. Kwa hiyo baada ya kushuti pia nimekaa kama mwaka mmoja, nikafungua akaunti yangu ya YouTube. Nimeona sana kwamba huduma yangu inakubalika na watu, kwa sababu watu wanakuwa wanakuambia kupitia ujumbe wao, kupitia huko WhatsApp, na wengine wana comment, na wengine wanakutafuta kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nimeona kwamba watu wanabarikiwa na huduma hii ambayo Mungu amenipa.
Mungu akubariki sana Stella kwa huduma hii ya uimbaji ambayo Mungu amekupa kitu kikubwa sana kwenye huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Kubwa zaidi kuna nyimbo ambayo mimi mwenyewe imenibariki sana mpaka siku ya leo. Mtazamaji wa JOA TV nadhani anatamani hiyo nyimbo ambayo sasa inaiti sana, ambayo ipo mitandaoni. Hii nyimbo inaitwa Hilo Jaribu. Naomba uielezee basi hii nyimbo ya Hilo Jaribu Unalopitia. Ni nyimbo nzuri sana ambayo ina uwezo wa kumtia moyo mtu popote alipo. Ielezee kwa kifupi nyimbo hii.
Asante sana ndugu mtazamaji, nyimbo yangu ya Hilo Jaribu Ulilo Nalo inaitwa hivyo, ukiandika mtandaoni Hilo Jaribu Ulilo Nalo. Mungu anavyokuwa anampitisha mtumishi wa Mungu fulani kwenye mapito, anakuwa amekusudia. Na mimi namshukuru Mungu kwamba kupitia mapito mbalimbali amenifanya kuwa mtumishi wake, na hata leo watu wanashuhudia, wanaona kwamba Stella hakuwa vile kama alivyo leo. Kwa hiyo ukizungumzia Stella, sio mimi yule ambaye nilipitia wakati ule, saizi ni mwingine. Kwa hiyo nazungumzia jaribu lako. Watu wengi wanajaribiwa, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wanajaribiwa, wanapata na mateso sana mengi ambayo yanakumbana na majaribu. Kwa hiyo niliona niimbe wimbo huu ambao pia utawatia moyo watu kwamba jaribu mtu anapokutana nalo linapita tu, sio linakaa kwa muda mrefu, kwa sababu wakati huo hata kama ni kusudi la shetani kwamba mtu ampitishe kwenye hilo jaribu aone ka imani yake labda ni Mungu, lakini naamini linapita, halidumu, yani linakuwa ni la muda mfupi sana, na linaweza likawa limebeba kusudi. Kuna kusudi la Mungu, lakini kuna kusudi la shetani hapo hapo kwenye jaribu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, jua kabisa huo wimbo wa jaribu ni kama unakutana na majaribu mengi, ni jaribu linapita tu.
Mungu akubariki sana. Naamini mpenzi mtazamaji anatamani sana kuona wimbo huu. Kama kawaida alivyokuambia, wimbo huu unapatikana YouTube. Andika Stella Mbilinyi, unaitwa Hilo Jaribu Unalopitia. Ni la muda tu. Kwa hiyo umwamini Mungu, Mungu ndio kila kitu. Kwa yale ambayo unakutana nayo, Mungu ana uwezo wa kufanya kitu cha tofauti katika maisha yako. Ni jaribu gani Stella ambalo ulipitia kubwa ambalo hapa umeongea mpenzi mtazamaji anataka ajue hilo jaribu? Huenda kwa hilo jaribu Mungu anaweza akamfanya mpenzi mtazamaji, kama alikuwa yeye anaona kama si kitu, akapanda hatua fulani kwenda hatua nyingine. Karibu Stella.
Asante sana kwa watazamaji, napenda nikufahamishe kwamba Stella unayemwona mwaka 2015 alipata ajali mbaya sana iliyopelekea mauti, lakini Mungu aliniponya, alinitoa pale kwenye ile mauti ya shetani aliyokusudia. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa Mungu alikusudia kwamba mimi ni mtumishi wake, kwa hiyo siwezi kupotea pale. Na ndio maana mpaka leo unaniona, na hii ninavyokuwa nina kutazama msikilizaji, naona ni fahari sana, kwa sababu kupitia mapito yamenifanya nijue vitu vingi sana kwamba Mungu anakusudi na mtu. Kwa hiyo nadhani ni hivyo, nilipata ajali lakini namshukuru Mungu. Ni mimi Stella leo naongea.
Mungu akubariki sana na kwa uponyaji ambao Mungu amekuponya. Ubarikiwe sana na Bwana Stella Mbilinyi.
Amen. Mungu akubariki pia.
Amina. Tunaelekea hitimisho. Ni changamoto gani Stella ambayo unakutana nayo kwenye huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Changamoto zipo, lakini kikubwa ni kumwamini Mungu. Changamoto kubwa kwa mimi, sijajua kwa mwimbaji mwingine, ni huduma inayotaka fedha nyingi sana. Ni huduma ambayo inataka kujitoa. Kwa hiyo halafu ni huduma ambayo inahitaji umsikilize Mungu anataka nini ufanye. Kwa nadhani changamoto kubwa ni fedha. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anazungumzia kwamba mwimbaji saizi mbona ni kama umepotea.
Unamwambia nini mpenzi mtazamaji siku ya leo? Nini unataka afanye kwako?
Nipende kukukaribisha mtazamaji kwa namna yoyote ambayo Mungu anaweza akakujalia kufanya kwa huduma yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeitwa nitumike, nifanye kazi hii, si kwa faida yangu, ni kwa sababu ya faida ya jamii na watu wengine. Na ninavyozungumzia watu wengine, kuna watu wanaishi wamekata tamaa, wanaishi yani kwa tumaini la Mungu, kwa msaada wa Mungu, kupitia watumishi mbalimbali, kwa nyimbo, kupitia kwa mahubiri. Kwa hiyo Ikiwa unaweza kufanya jambo lolote kwa ajili ya huduma yangu, unaweza ukafanya kwa nguvu ya uweza wa Mungu.
Unawashauri nini waimbaji wenzako, waimbaji ambao wanamtumikia Mungu kwa namna ya kuimba?
Mimi nawashauri ya kwamba wasikate tamaa wanapokutana na majaribu kupitia huduma, maana huduma ya uimbaji ina changamoto nyingi kwa kweli. Unaweza ukakata tamaa. Kwa hiyo naomba Mungu akutie nguvu mwimbaji, mtumishi yoyote unayenitazama, ili ufanye kusudi ambalo Mungu amekusudia ufanye kwenye huduma. Haijalishi changamoto, usiangalie hilo. Angalia Mungu anataka ufanye nini.
Na unaalikwa kwenda Dar es Salaam leo. Unafanyaje Stella kwenye huduma yako?
Ndugu yangu unayenitazama, Mungu amenipa huduma na mimi nasema huduma ni ya kwangu ambayo Mungu amenipa kwa namna nyingine. Sihitaji labda nifananishe na mtu mwingine anavyofanya. Mimi nadhani watumishi waalike tu, kama wanahitaji nifike kwenye huduma yao, wanialike tu, niko tayari. Nitakwenda, kwa sababu nikisema nimwambie mtu anipe kiwango fulani cha fedha, Mungu sio wa kumkadiria, yani unamfanya kwamba ni wa 500,000, kwa sababu nakuwa najifungia baraka.
Umesema wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia kuna shughuli nyingine ambayo unaifanya nje na uimbaji.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji anataka kujua ni shughuli gani, labda mwingine anajua tu akiwa mwimbaji mtu hawezi kujishughulisha na kazi nyingine. Wewe unajishughulisha na nini, mtumishi wa Mungu?
Mpenzi mtazamaji, mimi kazi yangu ni fundi kushona.
Stella, sasa twende tumalize. Unaweza ukataja namba zako za simu au anataka aombe ushauri kuhusu huduma.
Yeah. Asante. Namba yangu ni 07 68 36 51 07.
Mungu akubariki sana Stella Mbilinyi, na ubarikiwe sana kwa kufika moja kwa moja studio za JOA TV.
Asante. Nashukuru sana, nawe Mungu akubariki.
Amina, amina. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Stella Mbilinyi siku ya leo katika JOA TV, na nipende sana kukukaribisha tena kwenye vipindi vyetu ambavyo tunaendelea navyo kila Jumatano. Tutakuwa na waimbaji tofauti tofauti wakielezea huduma zao, lakini na changamoto na shuhuda ambazo Mungu amewatendea. Lakini pia siku ya Jumapili tutakuwa tunarusha mahubiri ya watumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema.
Asante sana.